Asanteni sana siku ya leo ambaye tumeweza kupatikana tena mara ingine hapa kwa bunge yetu. Niko na machache nataka kunena siku ya leo. Mimi kama mwanasiasa ambaye nimetembea nje hapa na pale, nataka niwarekebishe kwa sababu mimi ndio nitakuwa kiboko ya wale ambaye wanawania kiti ya MCA Mihango Ward. Hiyo yote nilisikia mwenzangu mwingine akileta story ya Kalonzo, mara Babu, mara Sifuna. Nataka kurekebisha kusema hivi, sisi kama watu wa Safina Party ya Honorable mtarajiwa Mheshimiwa Mkuu Jimmy Wanjigi, Safina Party itasafisha hizo vitu zote ambayo hiyo mnaleta leta hapa, ambaye zinaenda kona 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 kona, hizo tutazirekebisha. Kabla sijakuja kwangu, wacha nirudi kwa Mheshimiwa Babu kwanza. Leo nilisema nataka kuaddress Mheshimiwa Babu directly bila kuogopa. Nataka niongee na anisikize vizuri sana mahali yako. Nasema hivi, Mheshimiwa Babu Owino, wewe ulitupa nafasi yako wakati baba alikuwa ametuacha. Kwa sababu gani? Raila alikuwa nakupenda sana. Hakuna rally ambaye hujaenda na Raila mpaka rally zikaisha. Mumezunguka dunia mzima mpaka ukapewa platform, ukauzwa, ukauzika, ukajulikana kila mahali Kenya mzima, mpaka siasa yako ikaenea, ikakuja smart, mpaka tukakuwa na matarajio kwako kuwa wewe ndio unaweza kuwa kingpin ya Wajaluo, kingpin ya uvae ile kiatu ambaye mzee alikuwa amevaa. Ile kitu nataka kukuambia ni kuwa masomo ni mzuri vile umesoma, tena tunaona kwa sasa hivi unasaidia mayouths wenzetu ambaye wanasikwa ovyo ovyo, unawatetea, umekuwa mtetezi ya wanyonge, kiboko ya wajenga. Nakuja kusema hivi, sasa hivi unawania kiti ya ugavana. Sio mbaya ugavana, kwa sababu wakati mtoto wenu wako pale ni rahisi kuingia hata na matope kwa mguu bila kutoa kiatu. Tuna hope kuwa ukifika pale tutakuja tuingie, kwa sababu ni nyumba yetu. Kuna nafasi moja umepeana, na hiyo nafasi ndio itakuumiza hapa mbele, na tulikuwa tunaomba kuwa kama unatupenda pia kama wafuasi wako hapa nyuma ambaye ulikuwa na wao kutoka mwanzo uanze kuingia kiti ya ubunge mpaka sasa hivi unaenda juu. Sifuna ambaye sasa mumemuuza mpaka akakua karibu anaelekea kuvaa kiatu ya kina Wamalwa kwa sababu ya Raila naye imemshinda hawezi vaa, mpaka amesahau na kazi yake Nairobi, ameenda kutawala huko nyumbani. Wakati mlikuwa mnamuuza wewe na urengo yako hiyo. Sasa hii kijana mdogo hii anakuja mwenye wewe mwenyewe ulikuwa unampea platform akiongea, hata baba akiwa mpaka hata rali zingine alikuwa anakosa kuongea. Babu, wewe ni mtu ulikuwa unajulikana mpaka hata sasa hivi unajulikana. Umewacha Sifuna ame take over kwako mpaka sasa hii hata ukiongea maneno yako ionekani ni kama yule babu tulikuwa tunajua. Sifuna mumemuuza na amewatumia mpaka mkakuwa mkiwa kwa rali mnasinda kusema kuwa ati sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Sasa hii hamwezi badilisha hiyo jina kwa sababu amechukua nafasi mpaka mkamjenga. Sasa hii anaweza hata toa sauti ati ajilete kuwa anataka kuwania kiti ya urais. Kitu yenye wewe mwenyewe wakati ulikuwa hapa mbele tulikuwa tunatarajia, tuko na matarajio kubwa sana kwako, na mpaka sasa hivi kwa sababu Oburu sasa hii amekuwa council, yeye ana advise tu watu kwa sababu hawezi simama. Yeye wewe sasa ungekuwa karibu na yeye na kupee mawaidha ambaye unaweza ukatulinda naye ukisonga pale mbele. Bwana Babu, nakuambia hivi kama mtu wetu, hebu rudi kwa drawing board yako uangalie hii siasa, kwa sababu hii siasa yako ni smart, but wacha kujenga mtu. Huyo jamaa mnamjenga pale, walikuwa nyuma yetu hapa. Mkimpea hiyo nafasi, tutakuwa nyuma yao pale. Tutakuwa wapi? Bunge power. Bunge power. Kwa hivyo rudi kwa drawing board yako, Uangalie mahali ulikosea, angalia ile aibu ulipata jana, unanyang'anywa mpaka mic na wenye wafai kukunyang'anya mic, watu wengine wadogo, mpaka hata siasa yako imewashinda kwa umbali sana. So hapo bwana Mheshimiwa Babu, hiyo kitu ilitukasirisha sana, na urekebishe hapo, na ujue ni nani yako kando yako wakati unatembea, wakati unapiga siasa yako, na unauza nini ile inaweza ikatusaidia, inaweza ikaleta faida kwa wananchi wa Kenya ambaye wako na matarajio kubwa pande yako. Hiyo nimemaliza. Wacha kukua watermelon. Hii watermelon yako ulianza 1990s huko nyuma. Sasa hii ulikuwa unadanganya kina Kindiki, mara yeye hutaki Ruto, mara yeye sijui unaenda wapi. Dakika kidogo ukiambiwa ukweli ati sijui ulikimbia umeenda Tanzania. Tanzania na mulizima stima jana ukapotea State House, unataka umeenda kuongana. Kama siasa yako imeisha, sema imeisha. Wacha kushinda kutangaza kupotea potea, kuagiza kuagiza kuagiza. Unapea Ruto kazi ngumu. Jana mmepoteza sitima, umefinywa, umewekwa State House ni kama umefichwa. Kama we ni mwanaume tokelezea, na kama unataka usaidiwe upewe kitu kidogo kwa serikali, nenda pale upewe kitu hapo, ushikilie na wenzako, na ujue hii ni tamu yako ya mwisho. Mutula Kilonzo anakuja hapo nyuma yako, ukiwameswa kamba na hiyo kura yao kidogo, wewe kwesa nyumbani, wengine waingie. Kwa hivyo wacha kudanganya kina Gachagua. Kama unataka serikali tokelezea na usaidiwe uingie hapo. Asante kwa hiyo maneno yako. Uangalie vile utatengeneza. Narudi kwangu sasa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio PK mwenyewe ambaye ni kiboko ya Kados, na wale wanakuja nyuma yangu mnajua, hata last time unajua niliwashinda, isipokuwa kama sio Raila aliniongelesha nikuje niwachie hawa kwa sababu ya kusikana mikono na Uhuru, Kados angenitoa. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
This time round sitawacha, na hata yeye mwenyewe mahali amekaa najua mimi ndio kiboko yake, na anakuja na Safina Party, party ya Right Honorable Jimmy Wanjigi, ambaye tunajua hiyo kazi ya serikali tutaipanga vizuri sana. Zile mabarabara chafu chafu, I hope yule mtu amesoma anajua Safina ni nini. Tutasafisha tu mabaya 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 mabaya, na mimi nikisimama hapa MCA Mihango Ward, tuko na wajane, tuko na yatima, tuko na madisebo. Hizo ndio vitu ya kwanza nitaanza kutengeneza, nirekebishe, niangalie venye au wenye wajiwezi mahali watakuwa sawa, wapate ajira zao kidogo kidogo. Kwa hiyo maneno ya hao wajane na maviwete imekuwa ikitusumbua sana pale tulipopatana na party leader akatuuliza hapo chini ground inasema nini, nikamwelezea kuwa Mihango Ward kuna zile tuko na shida za mahospitali pande zingine, barabara zingine zilitengwa, wengine wanapiga picha wanasema kuwa hao ndio wametengeneza na hawajatengeneza kitu. So vile vile tuko hapa wanabunge, niliongea na party leader pia akaniambia mkue tu gangari, tutatengeneza mikakati mzuri kwa wale hawana kazi, kwa wale wamesoma wako na madegrees. Tukipata hii serikali kuna vile tumetenga na tutawapea kazi na mambo itakuwa sawa. Kama mimi PK najua, mnajua mimi ndio kiboko ya hawa watu wa Mihango Ward. Hakuna mtu atanitoa hapo, hata nyinyi mnajua. Na kama mnafikiria ni mchezo, mngoje muone. Nakuja tu pole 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 pole, nikisafisha nikisafisha, na this time round siwachii mtu. Asanteni na Mungu awabariki.